Katika kipindi hichi cha Kwaresma tumekumbushana misingi au mambo muhimu matatu ambayo tunayafanya kama njia ya kuonyesha nia yetu ya toba ya kumgeukia Mungu. Na mambo hayo ni kufunga, kufunga chakula, lakini vile vile kufunga mienendo miovu na kujitahidi kutenda matendo mema. Nakumbushana Baba Mtakatifu alivyoeleza mambo ya kawaida tu, lakini yanatusaidia zaidi katika kubadili mienendo yetu. Kufunga maneno ambayo sio mema, kufunga tabia ambazo sio njema. Jingine, kama nilikuwa ni mtu ambaye sijali wengine, najijali tu nafsi yangu, najali tu hata roho yangu, nibadilike niwe mtu wa kujali wengine. Kufunga mambo ambayo sio muhimu sana, lakini katika maisha yangu nimeyafanya yawe muhimu zaidi. Kufunga kutokutumia muda mrefu kuangalia TV, kutofunga kutokutumia muda mrefu kuangalia simu zetu na kuwa kwenye Facebook. Kufunga tabia ya kulalamika. Mara nyingi tumekuwa labda walalamikaji sana kuliko watu wenye shukrani. Kufanya mikakati kusema sasa hivi badala ya kulalamika kila wakati, nichunguze makuu ya Mungu katika matendo yangu na kuwa mtu wa shukrani kila siku. Na kuzingatia mambo hayo ambayo yanagusa mabadiliko ya mioyo yetu, basi hapo tutakuwa kweli tumefunga kikamilifu na Mungu ataangalia matendo yetu mema ambayo yatawaathiri ndugu zetu. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliyeuchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Tukifanya hivyo, ndiyo nuru yako itakapopambazuka kwa usubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Mungu utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo hapo ukisali, Bwana ataitika; ukilia, naye atasema, mimi hapa Bwana.